Ndio tukiwa humu,
That's why when we are here,
Mungu anataka tusimame kwa neno lake.
God wants us to stand by his word.
Ndio juzi tulikuwa hapa tukajifunza neno kusita.
That's why the other day we were here and learned the word hesitation.
Ndio nasema ni kukumbushana.
That's why he said we remind ourselves.
Mungu hafanyi kazi na watu wasitao.
God doesn't work with people who hesitate.
Ndio nina onyo kwa ninyi ambao mmepanga hapa Mariakani hapa.
That's why I have a warning to you who have rented in Mariakani around here.
Wengine ni wasichana, wengine ni vijana, wengine wana miji yao.
Some boys, girls, some have their families.
Wengine huko kwenu mwajulikana mko kanisani.
And some are known in your village that you are in church.
Na si kwamba mko kanisani, mko na mmepangisha manyumba yenu huko, mna biashara zenu.
And it doesn't mean you are staying here in the camp, but you have your own business out here.
Haya, unaondoka unaenda safari ya mbali huko, ni Uganda, ni wapi, Kitale, wapi.
Now you live traveling, going to Uganda, Kitale, wherever.
Babako na mamako humuagi.
You don't bid farewell to your father and your mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Humuagi.
You don't bid farewell to them.
Shida zikupata huko, zinakuja kanisani.
When you encounter problems wherever you're going, then you come back to church.
Na si kwamba wakaa kanisani hapa.
It doesn't mean you're staying in church.
Mtu na shughuli zako huko nje huko.
You're one with your own businesses outside the church.
Hata kama waimba kwaya, hata kama wafanya wasaidia kazi kwa masaa fulani, unaenda safari, aga watu wa kwenu.
Even if you're a choir member, whichever area you're working for certain hours, if you're traveling, bid farewell to your own people.
Mimi leo naondoka Mariakani naenda, wajue umeenda.
Today I'm leaving Mariakani going somewhere. Let them know you're going somewhere.
Mwana wetu ametuaga ameenda
Our child has bid farewell, is going to
Uganda,
maybe Uganda.
ameenda Eldoret.
He has gone to Eldoret maybe.
Situage sisi tu hapa, na wengine hata hawagi.
Don't bid us farewell, but your parents. And some don't even bid farewell.
Amen.
Amen.
Takalo kupata huko nje linakuja hapa.
Whatever you'll encounter out there will come here to church.
Hapana.
No, no, no.
Una mumeo anajua uko Mariakani, amekupangishia nyumba, yeye yuko kazini.
You have your husband. He knows he has rented for you in Mariakani. He's at work somewhere.
Usije ukatuaga sisi, maana rafiki yako mwaenda naye Nairobi, ukasema nimeaga watu wa kanisani.
Don't come bid farewell to us because your friend, maybe you're going to him and say bid farewell in church.
Aga watu wa kwenu, wajue leo umesafiri umeenda wapi.
You bid farewell to your people. Let them know today you travel where to.
Haleluya.
Hallelujah.
Wajue huko hapo.
Let them know.
Na umepata matatizo, piga kwenu.
And if you have a problem,
Niliwaaga naenda safarini huko na matatizo.
call your people. I said today I'm traveling now, I have issues with me.
Msije tu kwa mzee Zia, mimi naenda sijui wapi, naenda wapi.
Don't come to Pastor Z, I don't know, I'm traveling this side and this side.
Umepanga tayari safari yako, ni kama unajulisha mimi naenda.
You've already planned earlier, now you are just informing I'm leaving.
Haleluya.
Hallelujah.
Waenda umeaga babako na mamako.
You're going, have you told your father or your mother?
We kijana, ni msichana, ni nani?
You as a boy, a girl, anybody, have you told your husband you're living somewhere?
Umeaga mumeo. Umeshikana rafiki yako, mna biashara pamoja, mwaenda.
With your friend, maybe you have a business together going.
Wengine wanavuka mipaka, wanaenda wapi huko?
Some are crossing the border out.
Babako anajua na mamako anajua na ndugu zako wanajua.
Does your father know? And does your mother know too? Do your siblings know that?
Maana mtu anajua tokako aendako hajui.
Because one knows wherever it's coming from, but wherever you're heading to, you don't know.
Mtu ana bagi lake anakuja tu anaeleza wazee, mimi naenda.
One with his bag will just come to the elders.
Hiyo safari imepangwa saa ngapi?
I'm going. What time did you plan this journey?
Waulizeni babako umemuaga?
Ask them, have you told your father, you as elders?
Haya, kama haja aga babake, hiyo safari isiende mpaka age kwao kwanza.
Now, if he has not told his father, he should not go. It's until he tells his father first.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ataondoka anasema niliaga kanisani wazee na mtumishi.
Because he'll live and say, I told the servant of God and the church elders, am I your father?
Mimi ni babako. Babako aliyekuzaa ajue na mamako aliyekuzaa.
Your biological father and mother to know.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukipata na tatizo huko, twajua mwana wetu alituaga ameenda safari.
If you encounter any issue wherever you're going, now let your family know that you went somewhere.
Haya, mwingine alienda huko akawa mgonjwa huko.
Now, when one went somewhere and fell unwell,
Mimi napigiwa simu juzi, napiga nduru, hui, hui.
I was called the other day, she was crying and crying.
Ni nani huyo?
Who are you there?
Ni fulani yuko huko.
So and so.
Alienda lini huko?
When did she go there?
Hata mimi sijui.
I also don't know.
Ugenini.
In a very strange place.
Haleluya.
Ndio nauliza, nikauliza huyo aliyepiga simu na babake anajua na mamake, sijui.
Hallelujah. I asked whoever called, does the parent know? No.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapana.
No, no, no.
Mnafanya makosa.
You're making mistakes.
Mko hapa mna watu wa kwenu.
You are right here, but you have your own people.
Baba zenu, ndugu zenu, mashangazi, machane, sijui kazini, watu wako wajue unaenda wapi.
Your fathers, your siblings, your aunts, your other relatives, I don't know, cousins. Your people to know wherever you're going.
Tuko hapa tumepanga miji yetu hapa kanisani, twaja kwa ibada kusikiza neno la Mungu.
We are here having rented our places in. We come to church for the service of the Word of God.
Lakini hatukae hapa, hata mimi nina kwangu kule.
But we don't stay here. Personally, I stay outside.
Kila mmoja ana kwake huko.
Everyone has his own place.
Watu wako wanajua.
Do your people know?
Amen.
Amen.
Hapana.
No, no.
Unachomoka unaenda mahali.
You just sneak out and go to a place.
Umeyapanga, hata si kwamba unauliza angaa jamani.
You planned already on your own.
Amen.
Amen.
Hata walipotea wakasema, na hii safari yetu
They were lost and said, our journey here,
tangu tumetumwa na baba yetu tutafute punda zake.
from the time we were sent by our father to seek for his ass,
Sasa hii ana wasiwasi hatujarudi nyumbani.
he must be worried we've not gone back home yet.
Maana walikuwa wameaga huko.
Because they had bid farewell to their parents.
Tukaulize kwa mtu wa Mungu tumjue.
Let's ask from the man of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata ukaniaga mimi nitakuuliza umeaga wazazi wako?
Even if you tell me, I'll ask you, have you told your parents?
Mimi waniaga, baba yako na mama yako wamejua?
You are bidding farewell to me. Does your father or your mother know?
So mukae tena mjue dunia ikoje.
So, stay knowing how the world behaves.
Umuke uage mumeo.
As a woman.